I'm staying in South Africa, so I was just came for South Africa straight to Tabora. Before I was playing for Amazulu, my last club it was Acta Solar from Djibouti. So now I'm a goalkeeper. My number is the number 1. Just I'm going to say Tabora is the one the good club. I think I met my teammate here, Yakuba. He's invited me to come here. He's told me about the team. So I just want to prove again, to show many things. So to the fans, I want to tell them it's going to be the good experience for me. So I want people who can come again to watch the game for Tabora, to watch everybody. So as we're going to try to be okay to make the team up again. So I'm going to bring in my experience to the team, for the team to be maybe finish number 3 or the number 4. So I wish this second left is going to be okay for us.
Sisi nadhani tunaendelea na mapambano kama tulivyokuwa tumeishia mwanzoni na tunatakiwa tuende mbele. Kwa hiyo hadi hivi sasa tuliokuwa tumewatambulisha wachezaji wetu wapya ni wachezaji wawili, lakini bado kuna wachezaji takriban wachezaji wanne ambao wakati wote nao tutazidi kuwatambulisha kadri siku zinavyozidi kuendelea. Kwa hiyo mimi naomba watu wa Tabora na wanachama na wapenzi wa Tabora United, kwa hiyo tukatue pamoja, tushikamane, tuunde kitu kimoja ambacho kitakuwa kinatusaidia watu wote kwa mkoa wa Tabora. Matarajio kwa sababu kwanza ni mtu ambaye kila mtu anamfahamu na sio kwamba golikipa labda wa kusema tunakuwa kila mtu atamuuliza maswali, ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Gaboni. Kwa hiyo huwezi kujiuliza maswali. Kwa hiyo ni kipa ambaye anakuja naye kutakuweka challenge kwenye timu ili timu yeye isonge mbele, sio kwamba anakuja kuja kutestiwa.